Kwa Tanzania takwimu zinaonyesha kwamba kufuatana na ile NAFORMA 2015 nchi inapoteza kiasi cha hekta 372,000 kwa mwaka. Sasa hii misitu inapotea kwa njia gani? Drivers of deforestation imekuwa kwamba aidha shughuli za kibinadamu ambazo kama kilimo, uchimbaji madini na swala la nishati. Nishati sana sana ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Hizo shughuli ndizo zimechangia zaidi katika upotevu wa misitu hapa nchini. Na kama taifa au kama nchi tunachukua hatua mbalimbali kupunguza hili tatizo. Mojawapo ni kwamba kama serikali ni kuongeza kasi ya upandaji miti kwenye maeneo ambayo yameharibiwa. Jukumu lingine la pili ni kwamba kusimamia sheria kwamba misitu ile ya asili iliyopo iendelee kulindwa kwa kufanya doria, kudhibiti uharibifu ndani ya misitu ya hifadhi. Swala la tatu ambalo serikali inachukua ni kushirikisha wadau wananchi kwa kuwasaidia aidha miche au technical support ili wahakikishe kwamba wanaweza kupanda miti katika maeneo husika. Nafikiri kwa kuangalia hii, kuchukua hii hatua tatu za uhifadhi kwanza, alafu za upandaji, kuongeza kasi ya upandaji maeneo kama serikali kama TFS tangia ianze, ilianza na mashamba 16 wakati TFS kabla haijaanza, lakini mpaka sasa hivi wakala wanasimamia mashamba ya miti 24 hapa nchini ambayo yana cover eneo kama hekta 510,000.
Lengo ni kupanda miti katika mji wetu wa Geita, lakini katika mkoa mzima wa Geita, kwa sababu ambazo mnazifahamu na mmezieleza vizuri sana, wenzetu wa misitu wamezieleza vizuri sana. Hatuwezi tukatofautisha maisha yetu na misitu, hatuwezi tukatofautisha shughuli za uchumi tunazozifanya katika mkoa na katika nchi yetu na misitu. Labda wataalamu wa misitu wanafahamu kwamba karibu zaidi ya robo ya nchi yetu, asilimia 25 mpaka 30 ni misitu. Lakini misitu hii kila mwaka inaondoka kwa shughuli muhimu za maisha. Hatuwezi tukaacha misitu sisi tukafa. Lazima tutafyeka tu, lakini tunafyeka vipi? Kwa mwongozo upi? Tunategemea wenzetu watusaidie ambao ni wataalamu wa misitu. Lakini mkoa wetu wa Geita kazi kubwa ni kilimo na uchimbaji. Na kwa bahati mbaya hizo ndio factors kubwa zinazoondoa misitu duniani. Kilimo na madini. Migodi mingi ipo porini, kwa maana ya kwenye misitu, na kilimo ni hivyo hivyo, ni kwa sababu tu ya ile rutuba iliyopo katika ule udongo. Kwa hiyo utaalamu ni muhimu sana, kusaidiana ni muhimu sana. Ni lazima tuheshimu science, tuheshimu teknolojia. Ni vifaa gani tunatumia katika kuchimba, ni teknolojia gani tunatumia katika kilimo, vyote vitatupa mwisho wa siku tunaondoa misitu kiasi gani. Nadhani kwa bahati mbaya nchi yetu ni kati ya nchi ambazo rate yetu ya kuondoa misitu ni kubwa kuliko rate ambayo dunia imesema angalau kwa mwaka basi tuondoe 0.5%. Nadhani sisi tuko above 1%. Watu wa GST, STAMICO tunafurahi mko hapa. Tunaona teknolojia ambazo mna display katika maonyesho haya. Jana nimepata nafasi ya kupita na kujifunza zaidi. Kuna vifaa vya kisasa vya utambuzi wa madini chini ya ardhi. Sisi nadhani kwetu tunavihitaji sana. Labda wenzetu wa misitu mlifikirie hilo. Kuliko kupambana na kupanda miti, tupambane na kupunguza ukataji miti. Tunafanyaje? Mnaweza mkainvest katika hizi teknolojia nzuri, teknolojia zinazohifadhi misitu katika shughuli ambazo tunazo hapa. Nimeuliza kile kifaa kinaitwa induced polarization. Nilikuwa sijui maana yake nini jana, nimejua IP kwa wataalamu wa madini. Hicho sisi tunakihitaji kuliko kitu chochote. Thamani yake ni shilingi milioni 600. Tuna uhakika TFS na kimudu hicho. Kinasaidia nini? Ni utambuzi wa madini ya chuma yaliyoko ardhini. Kuliko mtu achimbe hapa amalize eneo lote kutafuta kilo moja. Akiwa na hicho kifaa ana uhakika anakwenda kuchimba wapi. Hivyo vitu tunavikosa, hatuna, na katika mipango yetu havipo, ndio nimevisikia jana. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumeamua na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ni lazima tuinvesti sana katika sayansi na teknolojia katika uchimbaji wa aina zote. Kuna watu tunaita artisanals, kuna hao small scale miners, kuna wakatikati na wakubwa.
Wachimbaji kweli sisi ndio waharibifu wakubwa wa misitu na wakulima. Hicho kitu hakipingiki.
Lakini tunashukuru kwa sababu TFS wameamua kuthubutu kutuambia kwamba tutapewa miti bure na tuwe tunaipanda kila sehemu. Mimi ushauri kwangu mimi na wananchi wengine waharibifu wa miti, tuendee miti TFS tupande pale tulipokuwa tumeikata miti ya asili tumeitoa, unakuja miti ambayo si ya asili. Kwa hiyo tujitahidi tu tupande kwa sababu hiyo nchi ya kijani. Binafsi nasema hivi, tunashukuru kwanza. Hili swala letu la leo ni mara yetu ya pili, na haya tuliyofanya yawe endelevu kwa sisi wazee na vijana na vizazi vitakavyokuja baadaye, vizingatie upandaji wa miti na kutunza miti.